A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamshukuru. Na pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hijra, mwaka mpya, Muharram tarehe 1, 2 imeingia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie uwe mwaka wa kheri na baraka na furaha ya Rabbi, atufungulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka kwenda Madina, ndio ikaanza hii hijra, lakini sisi kubwa letu ni kuyahajir au kuyahama masia na mabaya na roho chafu na ushirikina na dhulma. Kwa hivyo kila mmoja wetu atie nia kuwa atajisafisha, labda ndio mwaka wetu wa mwisho, na hatujui kama tutaumaliza, maanake wenzetu wengi walikuwa na sisi mpaka asubuhi ya leo, lakini sasa hivi hawapo, na mimi na wewe hatujijui. Ndugu mpenzi, mada yangu leo, ndugu wapenzi, tumelala au tuko macho? Kulala sio kufunga macho ukawa hujui uko wapi, hujui yanayopitika karibu yako. Kulala ni kughafilika, tumeghafilika au tuko macho? Sio macho kuwa yako wazi, sio macho kuwa tunatazama, lakini tuko macho kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutayarisha siku ya kuondoka na kutanguliza yaliyokuwa mema na kuyaacha yaliyokuwa mabaya tukatubu. Hiyo ndio maana yake. Walio hai wote hudhani kulala ni pale wanapofunga macho yao, lakini kulala ni pale unapoghafilika na akhera yako na dunia ikakushughulisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanadamu huwa ameghafilika mpaka mauti yamfikie, tena hushtuka na kuona ukweli wake, akaonyeshwa yale aliyoyafanya miaka au kwa muda alioishi duniani, akalia, akatamani arudishwe kidogo fursa afanye mazuri na atubu, lakini la, hapo tena ni wakati ambao ni mzito, hauwezekani upewe hata sekundi moja. Basi ni yapi yanayotushughulisha tukafungua macho yetu tukayaona? Au tuko usingizini tu tunasema mimi bado, mimi bado? Hayo ndiyo maisha yako unayoyaendesha leo, na mustakbal wako wewe unaujenga leo, na nyumba yako unaijenga wewe mwenyewe leo, ambayo nyumba ya kwanza ni kaburi letu. Tena baada ya kaburi huko mbele kuna mengine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe wenye kushughulikia yale yake yeye, kumshughulikia Allah, kumkumbuka Mola wako, sio kumkumbuka ukasema Allah Arrahman Arrahim. Kumkumbuka Allah ni kukumbuka yale aliyokuamrisha. Kitabu chake ametuamrisha mengi, ametukataza mengi, ametueleza mengi, ndugu wapenzi. Kwa hivyo tushughulike na yale aliyotutumia kuja kufanya hapa, ihtimam ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio iwe hamu yetu, chaguo letu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ja'ala humumuha hammul wahid kafallahu saira alhumum, yoyote atakayejalia hamu yake chaguo lake ni akhira, akaitumikia akhira, akafanya aliyoamrishwa, akayaacha aliyokatazwa, Allah atamtengenezea yote yaliyobaki duniani. Na akhira keshatuandalia, ametueleza sana mazuri aliyotuandalia, lakini kwanza iwe hamu yetu ni hiyo. Kama vile wewe una hamu unapokwenda shule umalize, upate daraja nzuri, uende university upate daraja nzuri, na tena upate kazi nzuri yenye mshahara mkubwa, na utafute mke au mume aliyekuwa mzuri ili upate mwenzako, na kutaka watoto pia wazuri, mali mazuri, na kila kitu tunajua tunachokitaka duniani wapenzi. Basi je, akhera yetu ndo tuisahau ambayo tutakwenda? Hatujui kama tutamaliza kusoma, hatujui kama tutaoa, tutaolewa, hatujui kama tutazaa, hatujui watoto wetu watakuwa vipi. Lakini kufa tunajua kuwa tutakufa, hakuna kitakachobaki. Wangapi wametangulia mbele? Wangapi tumewaosha? Wangapi tumewazika? Wangapi tunawakumbuka leo? Kwa hivyo tujalie hamu yetu, tuko hapa, hamu yetu ni akhera na kutizama ni yapi yatakayokwenda kutustarehesha kule. Lakini leo wallahi inasikitisha, illa man rahima rabbi, hamu yetu zaidi ni dunia na mambo yake. Nisikose nyumba duniani, niwe na nyumba yangu, milki yangu tena nzuri. Na je, kaburi lako ambayo nyumba ya kwanza haikushughulishi? Hautaki kuijenga ikawa nzuri kuliko ya duniani? Ya duniani itabomoka, inaweza kubomoka nyumba na wewe uko hapo hapo unaishi. Lakini jenga akhera yako, jenga dunia yako, hujakatazwa, lakini akhera yako ujua unaijenga kila dakika unayoishi kwa kila aina ya mambo. Kwa hivyo sana hamu leo imekuwa ya dunia, nipate umaarufu, nipate utukufu, nipate ukubwa, nipate nini, nipate nini. Ndipo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, annasu niam fa idha matu antabahu. Hajasema staiqadhu, lakini intabahu. Staiqadhu ni kuamka unavyoamka asubuhi. Intabahu, wanashtuka, wanakumbuka, wanaona, wanajuta, wanafurahi. Kwa hivyo nasi sote niam, tumelala, ila yule atakayeshughulikia akhera yake akawa yeye anafanya yale yatakayompa starehe ya milele ya maisha. Wanaona ukweli binadamu na mambo yote na wapi wanaelekea. Maana Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema fi sakarat, na sote tutapitia sakarat. Mwenyezi Mungu atusahilishie. Unaonyeshwa maq'ada yako, nafasi yako, nyumba yako, destination yako unayokwenda ni wapi utafikia. Kama vile leo wewe unasafiri kabisa, unatafuta hoteli nzuri ya kufikia. Kwa hivyo na katika sakarati unaonyeshwa ni wapi unakwenda, unafikia maskani gani. Yakiwa mazuri mazuri, yakiwa mabaya mabaya, hakuna aliyokutengezea ila ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo unataka ufurahi, uone ni mahala pazuri unapofikia, panapendeza, panafurahisha. Maana kaburi ni ama raudha min riyadh aljanna au hufra min hufra niran wa ayadh billah. Kwa hivyo tufanye yale yaliyokuwa yanamridhi Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tutaridhika. Tusilale na I mean, tumelala, we are sleeping. Sio pa kulala hapa, ni mahala pa kazi. Allah alivyosema nimewaumba ajili ya ibada. Ibada ni kila kitu, hata maneno yako, mapenzi yako, msaada wako, kila kitu ni ibada. Ibada sio tu kuswali na huku unafanya mabaya. Ibada sio kwenda Maka ukirudi ukaendelea na mabaya, la. Ubaya sio tu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuna ubaya wa kila aina. Kwa hivyo basi leo tujiulize, kila mmoja wetu anajua maisha yake. Nini tunafanya? Vipi tunafanya? Wapi tunapenda tukawe? Tunaelekea wapi? Maana safari inakwenda, kila tukipunguza dakika ndo vile umri wa dunia unakwisha. Tunasogea huko mbele tunakokwenda. Wewe unafikiri mi bado ndo kwanza miaka 50, miaka 30, miaka 20. Kifo hakina miaka maalumu. Anakufa mdogo, anakufa mkubwa, anakufa mchanga aliyezaliwa leo, anakufa aliyoko ndani ya tumbo pia anakufa. Kwa hivyo hatuna time ya kupoteza. Kila dakika unayoipoteza bure bure au kwa kufanya mabaya, ujue umeipoteza.
Umelala, shtuka. Leo sote ni maiti watarajiwa, tunapenda hatupendi. Kuna watu hawapendi tuzungumze mambo ya mauti, lakini Allah mwenyewe kayazungumza. Kwani mimi na wewe tusikumbushane? Tunataka tuzungumze mambo ya harusi, tunarusha roho na media na nini na TikTok na Instagram. Lazima tuyakumbuke mauti. Nikiondoa mapenzi, nikiondoa utamu, lakini lazima tuwakumbushane, tujitayarishe. Sote ni maiti watarajia. Saa yoyote tutaondoka, mahala popote tutaondoka. Hutoulizwa kama unataka kuondoka au la. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aliopewa khiari, lakini mimi na wewe tutakwenda tu. Kullu nafsin dhaikatul maut, tutakwenda ukitaka hutaki. Uko wapi, uko wapi, utakuja kuchukuliwa roho yako. Tuwe macho na pia kiakili, akili ifunguke, sio macho ya kuona yale tunayoyataka. Macho ya kuiona akhira, macho ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah ananiona, Allah ananijua, Allah ananisikia, Allah ananifata kila niliko, aina ma kunt, Allah yuko na sisi. Ukiwa hapa, ukiwa Maka, ukiwa Madina, ukiwa China, ukiwa Amerika, Allah yuko na sisi. Allah halali wala hasahau wala hapendelei, la, hana hizo sifa. Kwa hivyo tuwe macho na pia akili zetu tuziamshe, zifikirie mazuri, maana wamesifia ulul albab, sio wenye akili. Sote tunazo akili, ila yule aliyopata maradhi ya akili, lakini wanaozitumia akili zao Allah kawasifu ulul albab. Usiseme kesho, huna kesho. Usiseme baadaye, huna baadaye. Wiki ijayo, mwaka ujao, nikimaliza hichi, nikifanya hichi, nikifika mahali fulani. La, wewe tokea siku umekuja duniani kazi ilianza, na kila aliyebala kitabu kimefunguliwa, anaandikiwa mbaya zuri, anafanya anaandikiwa. Malaika hiyo ndo kazi yao, wala hawamuasi Allah. Waja wema kukumbuka mauti saa yote, sio wakae walia. Kila analolifanya anajiuliza, Allah radhi anni, Allah yuko radhi na mimi, atafurahi nikikutana naye kwa ili nilofanya ni zuri. Hiyo ndo kukumbuka mauti, maana ukifanya mabaya utakwenda yakuta yako mwenyewe na uliofanyia watu. Lakini leo watu hawataki hata uwatajie habari hizo. Usizungumze bwana, japo tunazika wenzetu saa yote, sio kila siku. Kwa siku moja wanazikwa wengi, wengine hatuwajui, wengine wako upande mwingine, miji mingine. Sisi tunaowajua kila siku tunazika. Allah subhanahu wa ta'ala kayataja mauti na akasema tukumbushane. Ukumbusho unamfaa muumini, na sisi twajiita waumini, basi ukumbusho ndio wetu, tukumbushane. Au tutakumbushana tu harusi tarehe fulani, mimi nasafiri tarehe fulani. Hiyo siku ni ukijaliwa utasafiri, lakini kama hukujaliwa la. Lakini mauti hakuna majaliwa. Mauti yanakuja, yanakuja, yako nyuma yetu. Unakokwenda wewe, mauti yako nyuma yako, ndugu yangu. Wangapi walitoka nyumbani hawakurudi wazima? Wangapi walilala hawakuamka? Sisi leo tumeamka, ni siku mpya tumepewa, lakini sio tuichezee tuiharibu. Tuzidi kufanya mazuri na tuache mabaya. Wangapi walipanga mipango yao na kujenga nyumba hawakuzikalia? Wangapi walitoa mahari yao kuoa hawakuoa wakaondoka duniani? Wangapi walipangiwa kazi, kesho njoo uanze kazi, na kesho kumbe ndo kazi yake kuwa dunia anaiacha. Mpaka lini tutasoma wapenzi? Mpaka lini tutashtuka from hii naum? Ghafla ghafla. Allah anasema imefika saa, lakini watu wako kwenye ghafla, wako kwenye ghafla. Iktarabati saa, imefika saa. Haya maneno yamesemwa jana, la karne na karne zote 14 na lakini hatushtuki, tuona bado. Au waliambiwa Mayahudi maneno haya? Hichi si kitabu cha Mayahudi. Ikiwa mimi najiita mu'min mu'mina, Basi ujua haya ni maneno yangu naambiwa mimi, basi matayarisho yangu ni vipi? Turudi nyuma wapenzi, mabaya yametawala sasa, nyoyo zimekufa, nyoyo zimegeuka mawe na vyuma, kila kitu kizuri kimeondoka, sababu tumemweka Mwenyezi Mungu nyuma na tukaiweka dunia mbele. Hii dunia katupa yeye ya nas, katupambia dunia si kwa kuja kuiharibu. Leo tumeifirigisa dunia, tumeiharibu. Fasad fil bahri, fil barri wal bahri. Fasadi imefanywa na nani? Si kuku, si ndege, si mbuzi. Bima kasabat aidi nas, kwa yale waliofanya mikono ya hawa binadamu. Tukafanya ufisadi, tukagombana, tukakatana, tukadhulumiana, tukafanya ushirikina, tukaharibiana maisha. Ukafikiri yale maisha yule yatakuja kwako. Yote hiyo kwa sababu tumeghafilika, tumelala, hatujui kama riski yatoka kwa Allah, mipango iko kwa Allah. Unafikiri wewe unajipangia mwenyewe au yule aliyenacho ni chake alikitafuta mwenyewe? La, taufik min Allah. Aliyekuwa tajiri kapewa utajiri ni mtihani, na wewe uliokuwa maskini pia umaskini wako ni mtihani. Kwa hivyo tuamke wapenzi, tushtuke, tujue masaa yanakwenda, tusihesabu tu sasa hivi tunaswalia dhuhuri na mara hiyo magharibi ishaingia. Itaingia magharibi, we upo duniani, hupo magharibi itakuja, maana wako watakaobaki. Ukifa wewe, wengine watakuweko na wao watakufa. Tusikae kuhesabu tu masaa na miezi na masiku. Mwaka unkwenda mbio, hakuna kinachokwenda mbio. Tunaokwenda mbio ni mimi na wewe. Masaa ni yale yale 24, miezi ni ile ile 12, wiki ni ile ile siku 7, na mwezi siku 30, 31. Kwa hivyo hakuna kinachokwenda mbio, ni mimi na wewe tunakwenda mbio na dunia. Dunia inatutuma, tumekuwa watumwa wa dunia, sio watumwa wa Allah. Sio Abdullah, lakini abdu dunia. Tumekubali kuendeshwa mbio na dunia. Dunia ni maskani ya shetani. Alisema mimi nitawaendesha mbio huku na huku na nitawafanyisha, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia illa ibadil mukhlasin, watakaokuwa wataifikiria akhira yao wakajua hapa wamepita tu, ni njia ya kwenda huko kwenye maisha ya milele. Iblisi atatudanganya, lakini ikiwa nia zetu nzuri, saa yote twamkumbuka Allah, atatukimbia. Anawaogopa wanaomdhukuru Allah saa yote, anawaogopa wanaokumbushana mambo ya kheri, anawaogopa. Lakini ikiwa atakutia wazimu, usisikilize hawa, kazi yao kusema, kazi yetu sio kusema, sisi twakumbusha, hatusomeshi. Mwenye kusomesha alishaondoka mwalimu. Kwa hivyo ndugu wapenzi, maisha ni mafupi sarahatan, tena mafupi sana. Hata ukiishi miaka 80 wewe umeishi kidogo. Kuna karne watu waliishi huko miaka alfu, alfu na leo sisi tuna miaka mingapi? 60, 80, 90, 100. Si mingi, lakini ujue vipi utaipanga kila siku yako. Ukiamka ujue ni siku mpya umepewa, ina kazi zake na mambo yake, na ikiisha hairudi. Jana iko wapi? Mwaka jana uko wapi? Mwezi uliopita uko wapi? Hairudi tena. Kesho ukiipata haitokuwa leo. Itakuwa leo kwa leo kuwa imefika ni nyingine mpya. Jana yetu ilikwenda, siku yetu ni hii masaa tulionayo, lakini kesho ni mustakbal, hatujui tutakuwa wapi, labda tutakuwa makaburini. Vipi unapenda kaburi lako ukalikute? Leo unapenda bustani, unapenda bustani nzuri, maua mazuri, marangi rangi. Sasa hutaki na bustani lako liwe zuri? Tujenge makaburi yetu, ndugu wapenzi, tujenge makaburi yetu. Hakuna atakaye kujengea, hata akupende vipi, la, yeye mwenyewe hajijui. Asikudanganye ibilisi, asikudanganye binadamu ibilisi, la. Tusafishe nyoyo zetu, tuwe kweli waumini wa kweli aliowapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatupenda kuliko wazee wetu waliotuzaa, waliotulea, waliotupa. Mapenzi ya Allah ni ya hali ya juu sana sana sana.
Na hata tunapokosa basi bado Allah anatupenda. Wazee wetu wanaweza kutufukuza wakatukataa. Haujawaona mamama wanaozaa watoto wakawatupa? Walibeba mimba wakapata tabu miezi 9, kisha mtu akazaa akamtupa mtoto kwenye zibala, akamtupa mtoto baharini, msikitini, hospitali. Wako tele tu waliozaa wakapata tabu, lakini wakatupa watoto wao. Lakini Mwenyezi Mungu si tukikosa hatutupi. Na yule mtoto anayetupa na mamake hakukosa, aliyekosa ni mama, kisha na sasa mtoto pia akamfanyisha mambo. Allah hatutupi. Tukikosa tukirudi kwake asema njooni, mlango wangu uko wazi. Mlango wa toba asikufungie mtu, mlango wa toba kaufungua Allah na haufungi. Lakini usingoje korokoro limfika kwenye koo mwenzangu kisha ukasema mimi nimetubu. Hiyo toba ya Firauni. Tubu sasa hivi, tubu kila saa, tubu kila siku. Uliyemkosea nenda ukamuombe, maana utakwenda ikuta nyumba yako haina tata, nuru hamna, kwa sababu umefanya dhulma duniani. Ulimharibia mtu maisha yake. Kumbuka, wala huwezi kusahau. Ukijifanya usahau, wajifanya tu. Hakuna anayesahau na yafanya jamani. Hujasahau. Unajua vizuri sana miaka iliyopita ulimfanyia nani dhulma na dhulma gani uliifanya. Nenda ukamuombe msamaha akusamehe, maana hiyo ni dhambi baina yako wewe na yeye, haimuhusu Allah tu hata kidogo. Ndugu wapenzi, haya ni makumbusho, tukumbukeni. Mwenyezi Mungu amewasifu alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wanaosikiliza maneno wakafanya yaliyokuwa mema. Tuwe ni sisi sifa hiyo, awe anatuambia sisi, anatusifu sisi, Allah anawapenda hao watu. Kwa hivyo ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ambao tukisikiliza maneno yake tunayafuata, tunafanya yaliyokuwa mazuri. Any minute, dakika yoyote, wallahi tutasema bye bye. Tena kama utaisema hiyo bye bye, huisemi, utakwenda tu hukumuaga mtu. Kuna mambo hukuyamaliza, utamsikia mtu mimi na kazi na kazi na kazi, kazi hazishi, tunaokwisha ni sisi. Walhamdulillahi rabbil alamin.